Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu, na nilianza kipengele cha Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili, na nilikueleza maana yake ni nini, na nimekuwa nikikueleza sababu kwa nini Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili. Lakini labda nikukumbushe tu, ninakumbuka nilikueleza katekisimu ya Kanisa Katoliki inavyotuambia kwamba kwa kuwa mama wa mkombozi, Maria alitajirishwa na Mungu kwa karama nyingi sana zenye kulingana na kazi kubwa ambayo alikuja kuifanya. Kwa hiyo kanisa linafundisha kama kweli ya imani kwamba Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba, kwa neema ya upendeleo wa Mungu Mwenyezi na kwa kutazamia mastahili ya Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa wanadamu wote, Bikira Maria alikingiwa kila doa la dhambi. Na nilikueleza maana ya maneno hayo ni nini. Kwa kama ni mara ya kwanza unatazama, ninaomba unaweza ku-SUBSCRIBE kwenye channel hii ili ikusaidie kuweza kuelewa tulikotoka na tunakoelekea. Lakini kwa haraka tu nilikueleza pointi karibu 4 tayari, na leo ningependa kueleza pointi ya 5 katika sehemu hii ya tatu ya somo hili, kwa nini Bikira alikingiwa dhambi ya asili. Nilikueleza kwamba pointi ya kwanza kwamba Mungu ana mpango na kila mtu, na kwamba kila mtu amechaguliwa na Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini pia nilikueleza jambo la pili, nikakwambia kwamba Mungu anapotuchagua huwa anatuandaa pia. Kwa hiyo si kitu cha kushangaza kwamba Mungu alipomchagua Bikira Maria ilibidi amwandae kwa ajili ya kutimiza kusudi alilolikusudia kupitia Bikira Maria. Lakini nikakueleza jambo la tatu kwenye ile sehemu ya pili ya video hii kwamba Bikira Maria alichaguliwa na Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na hivyo akaandaliwa kwa kusudi hili kubwa alilokusudiwa kulifanya. Nikakueleza jambo la nne kwamba kwa kuwa kusudi la Mungu kwa Bikira Maria lilikuwa ni kumzaa mwana kondoo asiye na doa, hivyo basi Mungu alimuandaa na kumwezesha Bikira Maria kumzaa mwana kondoo asiyekuwa na doa. Na leo napenda nikueleze jambo lingine la tano, kwamba malaika alimkuta Maria amepewa neema. Malaika alimkuta Maria amepewa neema. Tunajuaje kwa uhakika kwamba Maria alikingiwa dhambi ya asili kabla ya kumzaa Yesu? Tunajuaje kwa hakika? Ni kwa sababu hata malaika alipotumwa na Mungu kumtembelea Maria kabla mkombozi hajazaliwa wala kufanya kazi yake ya ukombozi hapa duniani, malaika alimkuta Maria tayari amepewa neema. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 30, anatueleza pale kwamba ule mwezi wa sita jinsi malaika Gabrieli alivyotumwa na Mungu kwenda mpaka kwenye mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Na anasema jina la bikira huyo ni Mariamu. Na malaika akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye na Maria akafadhaika kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni mwake kwamba salamu hii ni ya namna gani. Lakini malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Sasa ukiangalia lugha ya malaika unajifunza kitu fulani pale, kwamba malaika hasemi utapewa neema, lakini malaika anasema umepewa neema. Maria alikuwa amepewa neema kabla malaika hajafika. Mwinjili Yohane anatuambia ile sura ya kwanza mstari wa 17 kwamba kwa kuwa torati ilikuja kwa mkono wa Musa, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunajua kwamba neema na kweli zimekuja na Yesu, zimeletwa na Yesu. Lakini sasa tunaambiwa kabla ya kufika kwa Yesu, Maria amepewa neema.
Kusema kweli, ndugu zangu, wakati huo Maria hata mimba alikuwa hajachukua. Maana malaika alimwambia kwamba katika ile Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 31 kwamba utachukua mimba. Kwa hiyo kabla neema haijafika duniani, kabla neema haijawafikia wanadamu wengine, tayari neema ilimfikia Maria. Kwa namna gani? Utaniuliza kwa namna gani? Ndio kanisa linasema sasa Maria alipewa neema ya wokovu kabla wokovu haujaja. Kwa lengo gani? Ili kumwandaa kwa kazi ya kumzaa mkombozi. Maria alipewa neema na Yesu. Labda niseme hivi, Maria alipewa neema na Yesu kabla hajamzaa Yesu kwa jinsi ya mwili. Kabla hajamjaa Yesu, kabla hajamzaa Yesu. Mwandishi mmoja nilipenda sana, alitumia neno hili, aliandika kitabu chake, akatumia neno hili gumu. Akasema kwa hakika Maria aliokolewa na Yesu, lakini alimuokoa kabla hajamzaa. Yesu alimuokoa Maria kabla Maria hajamzaa Yesu. Hii ndio maana ya kukingiwa dhambi ya asili. Unaweza ukashtuka hapo, lakini ngoja nikueleze kwa namna hii kabla hujashtuka zaidi. Ngoja nikueleze kwa namna hii kwamba tufahamu ndugu zangu kwamba Kristo au neno wa Mungu alikuwako tangu mwanzo. Kwa hiyo kuzaliwa kwake ni kufanyika mwili tu, sio mwanzo wa uwepo wake wala sio mwanzo wa utendaji wake kama Mungu. Alikuwepo. Tunakumbuka hata katika kazi ya uumbaji Yesu au Kristo alikuwepo. Kristo alikuwepo pamoja na Baba, pamoja na Roho Mtakatifu. Na ndio maana lugha wanayotumia pale wanasema na tuumbe. Mnakumbuka pia Yesu mwenyewe alishawaambia Wayahudi katika Yohana sura ya 6, akawaambia kuwa ile mana waliokula jangwani ilikuwa kweli ni Yesu mwenyewe. Hata Paulo naye anathibitisha katika waraka wake ule kwa Wakorinto, ile sura ya 10 nafikiri mstari wa 14, no, mstari wa 4. Paulo anasema kwamba kule jangwani mwamba uliowafuata Wayahudi na ambao uliwapatia maji ya kunywa ulikuwa ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, Kristo alishakuwepo kwenye utendaji wa Mungu. Kwa hiyo kuja kwenye tumbo la Bikira Maria ilikuwa ni proses ya umwilisho, kufanyika mwili ili azaliwe kama mwanadamu. Kwa hiyo ukielewa sasa hilo jambo hili la Bikira Maria kuandaliwa na Yesu kabla Yesu hajaja katika mwili si jambo la ajabu. Si jambo la ajabu. Hii ni kwa sababu kabla ya kuja katika mwili Kristo alikuwepo katika utendaji wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa ni hakika kwamba Bikira Maria aliandaliwa kipekee sana kwa ajili ya kuja kumbeba Kristo, kwa ajili ya kuja kumzaa Mungu. Aliandaliwa kipekee. Hiyo ndiyo maana ya fundisho la Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili, kwamba alizaliwa bila doa la dhambi ili kumbeba asiye na dhambi. Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mungu atujalie neema ya kuelewa utamu wa mambo haya. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.